Ukisema unahitaji mfumo wako binafsi ambao haukuhitaji huo unalipia gharama za kila wakati, labda za mwezi, za mwaka, za vifurushi, mfumo wako wa afya, hospitali, dispensary, clinic, huu ndio mfumo bora sana ambao unatengenezwa kulingana na mahitaji yako. Sasa nitaenda kuonyesha namna gani mfumo huu unafanya kazi kwa kuzingatia idara zote za kwenye kituo cha afya. Kama ilivyozoeleka kuwa katika kituo cha afya siku zote wagonjwa huwa wanaanzia mapokezi. Manake mtu wa mapokezi ndiye anayehusika na kuwahudumia hawa wagonjwa walio foreni na huyu ambaye foreni yake imemfikia. Sasa nitaenda kuonyesha hatua kwa hatua. Tuanze na upande wa mapokezi. Kwa hiyo nita log out kwenye upande wa administration, niingie kama mtu wa mapokezi. Kama tunavyoona sasa, nimeshaingia kama mtu wa mapokezi na nina functional chache sana tu kwenye dashboard yangu hapa ambazo zitakazonisaidia mimi niweze kumhudumia mgonjwa wangu. Sasa pia huyu mtu wa mapokezi nimempa right za kuweza kulipisha, na ndio maana ana sehemu ya patient management, ana patient triage, ana account and finance, ambapo anaweza pia akalipisha malipo ya wagonjwa wetu. Lakini inategemeana pia na utaratibu wa ofisi yako, kama una kitengo cha finance peke yake au kama wagonjwa wanataka kulipishiwa dispensing, vyovyote vile utakavyokuwa umepanga wewe, system itakuelekeza. Sasa tukianzia kwenye utaratibu wetu, huyu mgonjwa wetu wa kwanza anataka akatibiwe, tumsajili jina lake aje asajiliwe na huyo hapa. System itakachokifanya ni kama ifuatavyo. Tutabonyeza hapa kwenye patient management, na tukisha kubonyeza kwenye patient management tutaona sehemu inaitwa patient register, lakini kuna patient movement, na click kwenye patient register. Nikisha click kwenye patient register nitaona orodha ya wagonjwa ambao nimewasajili siku ya leo. Utamwona huyu ni tarehe 21, lakini saa 7 dakika 30, huyu saa 8 na dakika 22, lakini wote ni masajili siku ya leo. Kwa hiyo nikitaka mgonjwa mpya nitafungua fomu yangu hii patient registration form, na itafunguka, nitajaza particular zote na baadaye nakuja kuregister hapa. Sasa mimi kwa sababu nisha register, nataka nisajili tena, nataka niondoke na mgonjwa wangu huyu Alex Jamali. Sasa kwa sababu nishamsajili, nitakuja sehemu ya patient movement, nitakliki mahali hapa. Hapa mgonjwa wetu tutaona je anaenda kwa ajili ya appointment ya consultation ya daktari, tutaona je anaenda lab, ataenda anaenda dressing, anaenda RCH, vyovyote vile. Sasa mimi nakwenda kwa consultation ya daktari, manake nitakwenda kwa ajili ya kumprocess zaidi ili aweze kumchagulia daktari. Tutaona kwenye system madaktari walioko pembeni ni hawa hapa. Hao ndio doctors available for services ni hawa hapa, na utamchagua daktari gani nataka kumpeleke. Mimi nataka nimpeleke daktari huyu hapa, na system itakwambia consultation fee ni kiasi gani kwa hiyo daktari husika, and then utakuja kumove mgonjwa wako na atakuwa tayari yuko moving moja kwa moja kwa ajili kwa daktari. Ukishajaza kila kinachohitajika, kuna oxygen cycle, blood pressure, pulse rate, temperature, respiration, weight na kadhalika. Kwa hiyo nitajaza kile kinachotakiwa, nitajaza kisichotakiwa, nitaachana nacho kwa ajili ya daktari. Kwa hiyo naweza kajaza tu roughly, then nitakuja kumsendi mgonjwa mahali hapa. Mpaka hapo mgonjwa wetu atakuwa tayari ameshasajiliwa na kitengo cha mapokezi kitakuwa kishafanya kazi yake nzuri, na kinachofuata ni kwa ajili ya kwenda kwenye kitengo kingine cha pili ambacho ni kitengo cha daktari, ili daktari aweze kumuona mgonjwa wetu aliyesajiliwa. Tuna login kama daktari, ili daktari tufike hatua ya pili ya daktari ambaye anaenda kumpokea huyu mgonjwa wetu ambaye amesajiliwa moja kwa moja, ambao ni kitengo cha daktari. Tuende kulogin kama daktari. Tayari tumelogin kama daktari, na unavyoona daktari ana vitu vichache tu. Panel yake iko clean, iko safi na haina mambo mengi kabisa. Ana ile sehemu ya doctor panel na doctor activities na mtoa reports. Ataona activities zake zilizofanya zote, ataona na ripoti zake za mtoa vizuri. Sasa kwa daktari tupoteza muda, huyu mgonjwa wetu ambaye sasa tumemhudumia, ambao ni mgonjwa wetu huyu sasa ameshafika upande wa daktari, na daktari inabidi amwangalie kulingana na taarifa alizozipata kutokea pale reception. Kwa hiyo doctor atakuja kwenye doctor panels, atakuja kwenye manage patient.
Dokta atamuona mgonjwa wake yuko mahali hapa, na atakuwa na panel ya kuangalia faili lake, historia zake za nyuma, na ataona vitu vingi sana akija kwenye doctor manage patient, lakini atakuja kwenye sehemu ya kuattend patient hapa ili aweze kumjazia particular zake. Atakuwa na zile chief complaints, complaints nyingi sana, diagnosis zote atajaza mahali hapa. Ana taarifa nyingi sana daktari za kujaza, lakini mimi nitakimbilia tu kwenye sehemu ya vipimo ili daktari aweze kuingiza vipimo, kwa sababu hatuna muda mwingi. Kwa tutachagua kwa pengine huyu mgonjwa baada ya kuchukua taarifa zake, daktari atapendekeza pengine akapime kipimo gani, vipimo vyote, labda akapime stools, akapime vipimo gani, labda akapime labda na blood grouping, na then nita confirm. Na hapa sasa dokta atakuwa ameshamaliza kazi yake. Ni baada ya kujaza taarifa zingine zote, zitajaza zote hizi zote za chief complaint, family history, illness, taarifa zote zitajazwa za mgonjwa. Mgonjwa wetu ashaondoka tayari, sasa ameenda kwa upande wa malipo, na ili mtu wa maabara aweze kuhudumia. Twende kwa mtu wa malipo, ambao mtu wa malipo ndio yule mtu wetu wa kwanza, ambao mtu wa reception aweze kulipisha ili mambo yaende vizuri sana. Yes, mtu wa malipo tushaingia kwenye system tayari, atakuja kwenye sehemu ya account and finance, atakuja kwenye sehemu ya billing, kuja kwenye bili atamkuta mgonjwa wetu huyo hapa, ambao ni mgonjwa wetu jina lake tayari tushampa ni huyo hapa mgonjwa wetu ashafika mahali hapa, na kwa vipimo vile ambavyo vimetumwa na daktari utaona tayari alikuwa ametuma stool analysis and blood grouping, tayari tumeshamlipisha na iko paid. Kwa hiyo tunachotaka sasa mgonjwa wetu huyu hapa, tunamtoa sasa sehemu ya malipo, tunamleta sehemu kutoka kwa daktari tayari tumeleta sehemu ya vipimo na upande wa vipimo ili aende akapatiwe huduma. Tuna login kama mtu wa maabara ili tuweze kuweza kumpima mgonjwa wetu na kuona kwenye vipimo vyetu hivyo vikoje. Tuingie kama mtu wa maabara tuone na kuaje. Hapa tayari tumeingia kama mtu wa maabara. Mtu wa maabara ana vitu vichache sana. Ana hii department moja tu ya upande wa maabara. Ana lab manager. Kaingia kwenye sehemu ya lab manager, anakuwa na vitu vichache, minor issues. Yeye ataenda kumuona mgonjwa wetu, tutakii kwenye lab manager ili mgonjwa wetu sasa kutokea mahali hapa ambaye amekuja kwa ajili ya vipimo ili aweze kupima, maana yake kasha tuma daktari. Kwa tutakuja kwenye sehemu ya lab manager kwa ajili ya kumhudumia mgonjwa wetu. Yes, lab technician ataona ugonjwa wake. Hawa watu anaitwa ni Alex Jamal, tayari huyo hapa atakuja kwa ajili ya kuupload result. Naomba ni upload result ili tuone namna gani baada ya kuupload result itakuwaje baada ya mgonjwa wetu kubia. Ana vitu vichache tu, wala haisumbui. System ni very simple and direct.